Tumewachunga walishe kundi.
Kama wewe ni mwakilishi wa kundi fulani, naomba basi uweze kuniona ili wakimaliza tuweze kukupa nafasi. Wawakilishi wa makundi mbalimbali, basi ni muda wao kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi. Kwa majina naitwa Rafael Mbonea Mrutu, ni mwenyekiti wa kikundi cha Ebeneza Green Group, ambapo marehemu pia alikuwa ni mwanachama wetu. Na familia tumefanya kile ambacho tunaweza kufanya kwao, na kikundi hiki sio kikoba kwamba tunakuwa na kuweka na kuweka hisa, hapana. Kikundi chetu kina watu 8, ambapo sasa mwenzetu ndio amepumzika. Kwa maana hiyo tuko 7 sasa, na dirisha liko wazi sasa, kama kwa anayehitaji nafasi iko wazi. Tuna malengo matatu kwenye kikundi chetu, na tazungumza lengo moja tu leo. Lengo moja kwenye kikundi chetu ni kufanya mambo matatu. Kwenye hiyo A ni kuhusiana na mambo ya mazingira, ambapo kwenye mazingira kikundi chetu kinahamasisha, alafu tukimhamasisha mtu tunampandia mti, na tukimpandia mti basi tuna jukumu la kutunza hiyo miti. Hilo jukumu mojawapo la kikundi chetu. Tunaitamani kuiona Ishinde, kuiona kata ya Njoro na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla kwenye picha ya miaka 50 iliyopita. Tuko na mzee Mdara ni mshauri wetu na ndiye mwenye dira ya kikundi, tukianzia kule ambapo wao walitoka. Kwa hiyo tunatamani Ishinde na wilaya nzima ya Same angalau baada ya miaka 5 tufikie pale ambapo kama miaka 50 au 40 nyuma. Jamani, Bwana asifiwe. Na leo moja ya vitu ambavyo tumefanya kidogo familia, hatuna kikundi chetu sio kikubwa sana, kila muda mrefu, lakini tukaona kwa udogo huu huu angalau tufanye kwa kitu kidogo angalau. Jamani, Bwana asifiwe. Na leo tumeleta majani ambapo yatapandwa pale kwenye kaburi, kwa sababu lengo letu ni kama ni kuconserve mazingira, basi yatasaidia yale majani, na ukipenda unaweza pia ukaiga, yatasaidia pia kusaidia mmomonyoko wa ardhi. Tulipopeleka mawazo haya kwa wataalamu, tulipata majani mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia hata makorongo yetu haya tukaondokana na ile hali ya mmomonyoko wa ardhi. Naomba nisiongee mambo mengi kwa sababu muda pia sio rafiki. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kwa maelezo zaidi, tupo na muda sio mrefu tutafungua ofisi yetu hapa mtaani, lakini kubwa kuliko Jumatano wiki ijayo tutakuwa na kampeni kubwa sana. Tunazindua kampeni kubwa sana ya upandaji wa miti ambapo tutaifanyia hapa shule ya msingi Ishinde. Wachungaji karibuni pia. Tutaifanyia hapa shule ya msingi Ishinde na mgeni rasmi atakuwa mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo mnaonisikia basi karibuni, tuungane pamoja, tuifanye Same kuwa ya kijani, lakini pia tupande miti. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.
Asante mwenyekiti wa kijiji, kama una jambo la kusema karibu.
Assalamu alaikum. Jamani, sisi kama serikali ya kijiji tunatakia familia pole na Mungu awatie nguvu. Hakuna uwezekano wa kuziba pengo, lakini Mungu aweke mashahidi wazuri watakaosimama kwa niaba yake. Amin.
Kwa hiyo naomba wanafamilia waandae mara moja hapo, watu wanaangalia, wanaelekea makaburini. Wale wanaoweza kutuandalia jeneza hii.
Hakuna haja ya kutoa heshima za mwisho, wanajiandaa. Mbona nimeshatangaza, wanajiandaa nini?